Alafu mimi mwenyewe nilikuwa yani siwezi kufanya kazi, nataka kuingia huku lakini naona mwili hauwezi. Kumbe kuna mtu amefia hapa.
Inaonekana kabisa ni amechukuliwa na mafuriko huyu kwa anavyoonekana. Nasema sasa kwa sisi hapa hivi tulitamani tumjue sura ili tujue hata ni mtu wa wapi.
Kwa hiyo sasa yule jamaa alivyoniambia kwamba huyu jamaa amebebwa na maji, mimi nikabidi sasa nisogee pembeni, nikaiacha pikipiki pale pale, lakini pikipiki iko pale mtaa wa Zimbwe. Kwa majina naitwa Steven Sakara. Mimi jana muda wa saa 6 usiku mvua ilikuwa inanyesha, nikatokea Mianzini napandisha. Katika kufika pale Zimbwe, mimi nikaikuta ile pikipiki yake iko katikati ya lami pembeni zoni mwa mfereji. Kwa hiyo nilivyoikuta ile pikipiki nikabidi nisimame niangalie imetokea shida gani. Katika kusimama, lakini ile pikipiki haikuwa na siti, tayari siti ilishavuliwa. Nikauliza kwa sababu kuna jamaa alikuwa amesimama pale pembeni, nikamuuliza nini hii pikipiki imekuaje? Akaniambia huyu jamaa amebebwa na maji. Nikamwambia muda gani? Akaniambia muda sio mrefu. Yaani katika alipofika pale tu ndo naona akayumba, katika kuyumba yeye akadumbukia mtaroni na maji yalikuwa mengi kweli kweli, kwa sababu pale Mianzini maji yalijaa kwenye mtaro na akawa anapita juu. Kwa hiyo sasa yule jamaa alivyoniambia kwamba huyu jamaa amebebwa na maji, mimi nikabidi sasa nisogee pembeni, nikaiacha pikipiki pale pale, lakini pikipiki iko pale mtaa wa Zimbwe. Ukicheki atakuwa ndio huko, sababu ukiangalia kwanza, ukiangalia alikuwa na nani za kutosha za usiku, lakini baadhi amevuliwa na maji. Baadhi amevuliwa na maji, amebaki na hizo alizobaki nazo. Lakini kwa takwimu zaidi na majibu sahihi, mngefika pale Zimbwe kwa sababu pikipiki ilikuwa pale, mkaweza kupata mwafaka, lakini pikipiki iko pale maeneo ya Zimbwe. Tahadhari ni kuwa makini, kwa sababu kwa sasa ni kipindi cha mvua na mafuriko yanapita kila eneo. Kwa hiyo ni swala la kuwa makini sana wakati sio usiku, sio mchana, muda wowote wakati wa mvua inabidi kuwa makini, kwa sababu ndo hivi tunavyoona matatizo yanatokea kulingana na mafuriko yanayopita maeneo yote ya maji.
Mimi naitwa Karesma. Mimi nimekuja huku nikakuta mafuriko. Sasa nilivyoona miti yangu ilivyochukuliwa kwa wingi, nikawa najaribu jinsi ya kuitoa. Si unaona imejaa pale na mingine iko kule chini. Lakini maji yalikuwa mengi, nikaona sitaweza kutoa hayo maua. Kwa hiyo nikawa nimeenda pale juu natafuta kijana ili aje anisaidie kufanyaje kutoa huo mchanga uliojaa hapo. Maana sijai kuona huo mchanga, usijui umetokea wapi. Ni kwaru nyekundu hiyo itakuwa imetoka barabarani huko juu. Kwa hiyo sasa nilivyoangalia hivi nikamwambia yule kijana akaniambia nianze kazi sasa hivi, nikamwambia sasa hivi utaweza. Huu mtaro ni wa kuzibua na huu mti tunafikiria tuukate, lakini watu wa mazingira wanasema miti isikatwe. Sasa kwa hiyo mti tutauacha, lakini huu mchanga tuutoe. Kijana akaniambia nianze, nikamwambia sasa hivi utaweza maji haya. Njoo kesho asubuhi hata kama sijaja uanze hii kazi. Mimi nikashindwa kufanya kazi, nikawa nimekaa barabarani tu. Sasa nimekaa pale barabarani dakika moja, kuna vijana ambao nakaaga nao hapa kwenye hii ofisi. Wakawa wameshuka huku chini. Mimi sijajua. Wakaniita. Sasa wameniita wananifanyia hivi, nikamwambia mnanitia nini? Na nilikuwa nawatania, nawaambia mnanitia nini au mnanipa hela? Kama mnanipa hela ya kula mniambie tena nimepata matatizo hapo ya nani? Ya mafuriko, mnipe na rambirambi kabisa. Wakaniambia unajua kwamba huku kwako kuna shida? Nikamwambia shida gani? Unajua kuna mtu amefia hapa. Nikamwambia mimi sijui. Si ndio kuja kuchungulia tunaona tu hichi kiwiliwili na hizi nguo za ndani boxer, huku kichwa hatuoni, huku chini hatuoni. Ndio nikakimbia nikaita askari wa trafiki pale, walikuwa wamezuia msafara hapo. Ndio wakaja sasa wakaangalia, wakahakikisha, ndo wakaendelea. Ni mtu, ni kijana, atakuwa amesombwa na maji huko akaletwa, ndo akazuia ule mchanga usipite, ndo chanzo cha mimi kupata haya mafuriko yote. Yeye ndo amefunga sasa hapo. Maana sasa amefunga hapo na huo mti sasa ukawa umemzuia. Kwa hiyo amelala hapo, amezuia, hamna kitu kinachoenda huku chini kabisa. Kwa hiyo vitu vyote vikakatiza vikaja huku kwangu, ndio unaona uharibifu wote uliofanyika huku.
Mwili wake umeharibika ama ni
Huu mwili haujaharibika. Kwa sababu mtu wa maji si anavimbaga, lakini hajavimba. Itakuwa ni ile ya jana usiku ilimsogeza. Warudi nyumbani mapema. Yaani sasa hivi ikifika saa 12 mtu hajaona mume wake nyumbani, aanze kupiga simu polisi kutafuta. Maana si unaona mtu tangu jana amebebwa mpaka sasa hivi hakuna mtu anajua kama ndugu yake amepotea.
Alafu mimi mwenyewe nilikuwa yani siwezi kufanya kazi. Nataka kuingia kule lakini naona mwili hauwezi. Kumbe kuna mtu amefia hapa, nilikuwa sijui. Nikawa nawaza kwamba kesho asubuhi ndio tungeanza kazi.
Hapa ilipokuwa ni kifo kimetokea kama mnavyoona, ni mafuriko ndo amemchukua na maji yamempeleka. Baada ya mvua sijui ni ya jana juzi imeisha hiyo. Yaani kama mnavyoona ndo mwili ule pale, maji yamemletea maafa. Hii hapa ni Triple A. Katikati ya Mianzini na Triple A inapogawanyisha. Panaitwa kwa Sunda, kwa Sunda, kwa ng'ambo hapa wanapouza maua nyuma tekniko. Ndo kimetokea.
Mazingira yake
Yaani kama inavyoonekana ni amekutwa tu hapo. Inaonekana ni maji yamemzomba yakamzuia, amezama mpaka hapa. Miguu haionekani, kimgongo ndo unaonekana tu.
Mmoja.
Sura haionekani.
Inaonekana kabisa ni amechukuliwa na mafuriko huyu kwa anavyoonekana. Nasema sasa kwa sisi hapa hivi tulitamani tumjue sura ili tujue hata ni mtu wa wapi. Sema sasa kwa changamoto iliyopo hapa hivi sasa, wananchi ndio tunaogopa kufanyaje? Kumnyanyua mpaka maskari aje. Askari hawajafika mpaka sasa hivi, labda tungemtambua kama ni wa kwetu tumbebe, hatujamtambua na hawezi kumshika marehemu. Hawezi kumbeba marehemu. Hapa tunachosubiria ni maaskari wafike ili tumtambue ni wa wapi, ni mtu yupi. Kipindi hichi cha mvua ni kukaa mbali sana na hii mito. Hali ni mbaya sana kwenye hii mito yetu hii. Hasa hasa hizi barabara zetu huku hivi. Sisi tunaomba serikali tu tutengenezee hata hizi barabara huku, maana madaraja huku ni machache.
Ni askari wafike kwa wakati. Nimeshatoa taarifa kama ni lisali moja. Na nimemrudia tena huyo askari sasa hivi. Nikamwambia mshafika kwenye tukio, akaambia nimeshatoa taarifa. Lakini mpaka sasa hivi hajafika. Lakini kwa tukio la pesa wangeshafika kwenye tukio.
Basi
Ni muda gani tangu mmetoa?
Lisali moja.
tunataka wafike tuje tumjue, anaweza akawa ni ndugu yetu, hata ndugu ya marehemu yuko hapa hapa. Ni wa kiume na bado anaonekana ni kijana mdogo. Ndio. Kila mtu nasikia wanasema hapo Mianzini msikitini, dereva toyo. To wangu ni kwamba tuwe tu makini kwenye hizi barabara, mvua zikinyesha hata tuwahi nyumbani mapema ili tusije tukapata hasara nyingine kubwa kama hii.